Wasalamu alaikum wanafunzi, ni siku nyingine ambayo nashukuru kwamba tumeweza kupatana katika hii mitandao. Natumai kwamba huko nyumbani mwazima, mimi pia ni mzima, buheri wa afya na tayari kwa hiki kipindi cha pili ambapo tutakuwa tunaangazia hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba, na hadithi yenyewe ambayo tulikuwa tumeianza juzi ilikuwa ni hadithi Mkubwa. Kwa hivyo tulifika ukurasa wa 147. Mhusika ni Mkubwa. Hapo awali alikuwa anachuuza pweza, anaenda pale pwani kununua pweza, kisha anawakaanga na kuwauza. Na kuna kijana mmoja anamueleza kwamba akitaka kuwa tajiri ama akitaka utajiri aanze kuuza unga, na tunaona kwamba anatumia ile nafasi yake kuwania uongozi, na tunaambiwa kwamba anashinda hiyo sehemu ya kwanza. Sasa tungependa tujue hii sehemu ya pili, je, katika uchaguzi mkuu ni yepi ambayo yalitendeka? Siku ya uchaguzi ilifika. Matokeo yalipotangazwa, Mkubwa alikuwa amembwaga profesa. Inasemekana hata wanafunzi wa profesa walimpa kura Mkubwa, si ndio penye udhia? Mkubwa aliapishwa na sasa akawa mkubwa kweli. Siku alipokabidhiwa pasipoti ya kidiplomasia yake, alikumbuka yule kijana kule pwani, ukitaka kufanya biashara ya unga kuwa kiongozi mkubwa. Kwa hivyo tukirejelea tu hii aya moja, tunaona maudhui ya uongozi. Kwa hivyo Mkubwa anachaguliwa. Kumbuka hapo anawahonga ama anawapa watu mchele, wachezaji wanapewa jezi na wengine wanapewa kanga. Kwa hivyo tunaona kwamba katika uchaguzi mkuu anashinda na kuwa kiongozi. Vile vile tunaona kuna matumizi ya majazi. Hapa tunaona sasa Mkubwa ni jina la kimajazi, kwani amechaguliwa kama kiongozi, ni mkubwa wa eneo bunge hilo ambalo amechaguliwa la Mchafukoge. Na vile vile tunaona kuna mbinu rejeshi. Mwandishi anatumia mbinu rejeshi, anarejelea tukio la hapo awali ili kusisitiza jambo fulani ambalo ni yale maneno ambayo alikuwa ameambiwa Mkubwa na yule kijana kwamba ukitaka kuwa tajiri, ukitaka kufanya biashara ya unga, kuwa kiongozi. Mkubwa alikuwa amesimama kama mlingoti wa bendera, mbinu ya tashbihi. Amesimama kama mlingoti wa bendera. Alikuwa akitazama nyumba yake huku akikenua. Siku hizi anajua kukenua. Siye Mkubwa wa siku za utoto wake, wapi? Siye Mkubwa aliyeogopa hata kufumbua mdomo seuze kukenua. Angekenuaje? Mwandishi anatumia maswali ya balagha, maswali ambayo hahitaji majibu kusisitiza jambo fulani. Hali ya awali ya huyu Mkubwa. Hapo awali tunaambiwa kwamba hakujua hata kukenua, lakini baada ya kuchaguliwa kuwa kiongozi anajua hata kukenua. Kwa hivyo huu msururu wa maswali ya balagha. Mdomo na mswaki ulikuwa mbali kwa kujenga harufu mbaya. Kila mtu alifumba pua kiujanja ujanja. Mwenyewe wala hakujali. Siye Mkubwa wa leo si yule Mkubwa wa utotoni. Mkubwa alikuwa hatambuliki be wala te. Mkubwa alikuwa hapati chakula cha siku. Mkubwa aliyekuwa akiponea bie na chikichi. Bie lenyewe lilikuwa na sakata ya mambo. Lilichimbwa, lilianikwa, lilitwangwa, likasongwa ugali, likaliwa kwa chukuchu ya limau. Salala, kila tonge haliendi, halipiti kwenye koo mpaka afumbe macho. Ilikwaruza kooni kama mtu aliyekuwa anakula vigae vya chupa. Siye nakwambia, siye Mkubwa aliyekuwa na suruali na shati na kipande papa, kipande nguru, viraka, kila kimoja kikimwambia mwenzake. Katika aya hii kuna maudhui ya mabadiliko. Baada ya kuchaguliwa kama kiongozi, kuna mabadiliko katika hali yake huyu Mkubwa. Hapo awali alikuwa akivalia mavazi ambayo ni matambara. Alikuwa na suruali na shati kipande papa, kipande nguru, viraka kila mahali, kimoja kikimwambia mwenzake. Pia kuna matumizi ya uhuishi. Tunajua kwamba viraka haviwezi vikazungumza. Sogea huko, sabuni na nguo hizo zilikuwa hazijuani. Matumizi hayo ya uhuishi, sabuni na nguo. Kwa hivyo ina maana kwamba hakuwa akifua mavazi yake hapo awali. Siku ya kuzikosha nguo alitumia harita. Siye na hapa siye tena siye kabisa. Pia kuna matumizi ya takriri. Kwa hivyo hapo mwandishi amerudia maneno yale ya siye, siye Mkubwa kuonyesha mabadiliko katika hali ya Mkubwa. Hapo awali alikuwa ni mtu maskini na sasa anakuwa tajiri. Aliyekuwa akitazama nyumba haikuwa bali jumba, jumba ambalo kila wakati lilikuwa likibadilishwa rangi na taili. Taili alizotoa ziling'ang'aniwa na misulupweta na wao kwenda angalau kung'arisha vibanda vyao.
Kila akiangalia jumba lake, Mkubwa aliwaza ya ulofa na ya utajiri. Lakini sasa aliwaza alivyochukua mzigo kutoka majuu na kuuleta hapa Mchafukoge. Tunaona kwamba anaupitisha mzigo. Kwa hivyo neno mzigo limetumika kijazanda. Huu mzigo ni kiwakilishi cha unga ama zile dawa za kulevya. Kwa hivyo huo mzigo usidhani ni mizigo ama ni mikoba kama ile tunabeba hapa shuleni, la. Mzigo hapo umetumika kijazanda kimafumbo, kuonyesha zile dawa ambazo Mkubwa sasa anatumia ama anapitisha. Lakini sasa aliwaza alivyochukua mzigo kutoka majuu na kuuleta hapo Mchafukoge. Wakati mwingine huwa nawasikia nyinyi wanafunzi mkisema alienda majuu, alienda mamtoni. Kwa hivyo hapa tunaona kuna hayo matumizi ya hiyo misimu majuu, kumaanisha kwamba hizi dawa zilipatikana ng'ambo. Akairejesha video yake tokea siku ya kwanza alipokutana na yule kijana. Alitamani amuone ili siku moja ampe baashishi yake. Mkubwa aliamini maneno ya yule kijana, unga ndio utajiri. Mkubwa alienda mashariki ya mbali na kubeba mzigo. Kwa hivyo hizi dawa ama mihadarati anaitoa kule mashariki ya kati na kuipita mashariki ya mbali, na tunaambiwa kwamba anakubeba ule mzigo. Kama tulivyosema hapo awali, kuna matumizi ya jazanda. Katika viwanja vya ndege hakuna aliyemuuliza. Sana sana aliulizwa kwa shikamoo mzee na saluti, mbinu ya kinaya. Kumbuka huyu ni kiongozi, na katika hiyo shehena, huo mzigo ambao amebeba ni dawa, dawa ambazo zina madhara kwa vijana. Na tunaona hapa badala ya kukaguliwa, tunaambiwa kwamba wale askari wanampigia saluti na kumwambia shikamoo mzee, kinaya. Mkumbukwa alishangaa sana utajiri wa Mkubwa. Siku moja Mkumbukwa alimuita Mkubwa, alimuuliza siri ya mafanikio yake. Mkubwa hakutaka kumficha Mkumbukwa, alimueleza kila kitu. Mkubwa alitaka washirikiane na Mkumbukwa wafanye kazi ya kuuza mzigo pamoja. Kwa hivyo washirikiane katika hizo shughuli za kuuza dawa za kulevya kwa vijana. Kufikia hapa pia tunaweza ona maudhui ya tamaa. Kwa hivyo Mkubwa hapa alikuwa na tamaa sana ya kuwa tajiri. Baada ya kupata kuwa kiongozi, sasa anashiriki katika biashara haramu ya ulanguzi wa dawa za kulevya, na ndiposa anawania kuwa kiongozi wa eneo la Mchafukoge ili atumie hiyo kama ngazi ya kupitisha dawa za kulevya. Vile vile tunaweza ona maudhui ya ufisadi. Kwa hivyo ufisadi hapo unajitokeza katika hawa askari ambao wanamruhusu badala ya kukagua, wanamwacha apite na kumsalimu, kumwambia shikamoo mzee. Pia ni ukiukaji wa sheria. Anakiuka sheria kwa sababu ni kiongozi, anaruhusiwa kupita. Unakumbuka katika ile taifa kuna wakati ambapo sijui ndege ilikuwa inatoka wapi, viongozi kutoka Uchina wametembelea taifa moja la Afrika sijui gani, na tunaambiwa kwamba kwa sababu wao wana hizo pasipoti za kidiplomasia waliruhusiwa kupitisha pembe za ndovu kwenye uwanja wa ndege. Kwa hivyo hapo tunaona kuna ukiukaji wa sheria. Huo ni mfano ambao nimekupa ambao ni kando na hapa. Hapa tunaona kwamba hawa askari wanamruhusu ule mkoba wake haukaguliwi, anasalimiwa tu shikamoo mzee na kupigiwa saluti. Wewe usiwe na hofu, mimi nitakuwa naleta mzigo, mimi sisachiwi kabisa. Nikifika nakupa wewe, nawe kazi yako iwe kusambaza. Tunaona hawa sasa wanashirikiana. Mkumbukwa alianza kazi ile. Mheshimiwa alikuwa na kazi ya kuufikisha mzigo mtaani. Mkumbukwa kazi yake ilikuwa kuupeleka kwa wateja. Mkumbukwa kwa kuonyesha heshima kwa mheshimiwa alijenga desturi ya kwenda kupokea begi lake ama uwanja wa ndege au bandarini. Siku moja bandarini, Mkumbukwa alimpokea mheshimiwa Mkubwa mzigo wake. Mkumbukwa alikuwa akikaa nyuma ya mheshimiwa. Akifika penye polisi wanaosachi mabegi, wakishamuona mheshimiwa, ilikuwa Mkumbukwa hasimamishwi. Anapita na begi kwa madaha na mbwembwe. Alijua ngao ni mheshimiwa. Mkubwa na Mkubwa ndiye ngao, ni kiongozi, ndiyo Mchafukoge ulivyo. Ukishakuwa mkubwa, mtemee mtu mate usoni, wala haulizwi. Uliyemtemea mate akiamua kukushtaki, anafungwa yeye. Na hapa tunaona kinaya kwamba iwapo wewe ni kiongozi, hata umtemee mtu mate, akiamua kukushtaki wewe hutafungwa, bali yeye mwenyewe ndiye atakayefungwa. Siku hiyo walipokaribia kwa wale askari, palitokea vurugu kubwa.
Mheshimiwa Mkubwa akidhani Mkumbukwa yuko nyuma yake, kumbe alikuwa amemwacha nyuma. Mkumbukwa alikwama kwenye kiwingu cha wasafiri. Pia siku hiyo bandarini palikuwa pamewekwa askari wapya, askari ambao walikuwa ndio wa kwanza wametoka depu, wakali kama moto. Tashbihi pale. Kwa hivyo hii siku ambayo tunaelezewa mambo huenda yawe ni kinyume hapa. Sasa kuna askari wapya ambao wametoka depu, sio kama wale ambao walikuwa wakimruhusu. Mkumbukwa alitaka kuwakwepa. Askari mmoja mwanamke alimuona, alidaka begi la Mkumbukwa kama mwewe anavyodaka kuku. Tashbihi tena. Kwa hivyo huyu askari mwanamke tunaona kwamba kuna dhihirisho hapa na maudhui ya uwajibikaji. Amewajibika katika kazi yake, anasachi hili begi, sio kama wale ambao walimpigia saluti na kumuita na kumjulia hali mheshimiwa. Kufumba na kufumbua, alikuwa amelifungua begi, begi lililoheshimiwa na wengi. Mkumbukwa alijaribu kumweleza yule askari kwamba lile si lake. Alieleza kuwa amempokea mheshimiwa Mkubwa. Akasema mabegi ya waheshimiwa hayasachiwi. Yule askari hakusikia la mwadhini wala mteka maji msikitini. Alipenyeza madole kwenye begi akasasambura kama begi la biharusi. Alikutana ana kwa ana na mifuko ya rambo. Alipoifungua hakuamini macho yake. Kete kwa kete zilikuwa zimeshonana kama tende kwenye kiboksi. Kwa hivyo kupitia hapo tunaona tashbihi, na siku ya siku hapa inafika ambapo Mkumbukwa anashikwa na lile begi na askari hawa wanakagua na kuona kilichomo kuwa ndani. Kwa hivyo sasa tunacho katika taharuki ya kutaka kujua, je, baada ya hawa askari kujua kwamba ilikuwa begi la Mkubwa, nini kitakachotendeka? Naam, kadi tamati kwa hii leo, ningependa tufikie mwisho wa sehemu hii ama kipindi hiki ambacho tumekuwa nacho kwa leo. Kwa hiyo katika kipindi hiki kumbuka kuna mambo muhimu ambayo ningependa urejelee. Kumbuka tuna wahusika hapo wawili, kuna Mkubwa na Mkumbukwa. Zingatia unapoandika, angalia sifa zao kulingana na jinsi ambavyo tumewaona wana sifa gani za kitabia, hulka yao. Jambo la pili, maudhui ambayo tumeyaona hapa, maudhui kuhusu nafasi ya vijana ya ulanguzi wa dawa za kulevya na madhara yake, mbinu za kifasihi ambazo zimetumika katika sehemu hii. Ni mimi wako mwalimu Wambua, yule yule mwalimu wako Wambua, na kutakia kila laheri, tupatane wakati mwingine.